Naibu Rais William Ruto hii leo ameandaa kikao cha maombi ambacho kilihudhuriwa na viongozi wa makanisa katika kaunti ya Nairobi nyumbani kwake mtaani Karen, Nairobi. Ruto amesisitiza haja ya kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ruto amewataka viongozi wa makanisa kuhamisha waumini kushiriki uchaguzi wa amani.
Sometimes we let God down by not going to do that which he intends to use to make the right choices. And it ties in with what is said that the punishment given to good people who don't vote is to be led by fools.
Na baada ya kikao na waumini, mrengo huo ulizuru kaunti ya Nyeri na Murang'a kurindima siasa za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa wiki ijayo.
Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda.
I therefore put the question, watu wa Narumoru, I therefore put the question that the fifth president of the Republic of Kenya come the 9th of August shall be William Samoei.
Lakini tunajua wanataka watafute mbinu ya kukataa matokeo tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ni next week. Tunawaambia hata wakitoa fake opinion polls tarehe 9 mwezi wa 8, that is a real opinion poll.
Ruto kwa mara nyingine alimsuta kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ambaye anashikilia kuwa hana ajenda kwa Wakenya.
Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye ndiye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa.
Hawa machiefs yetu ya Kenya, nataka kuomba nyinyi kwa heshima, msikubali kutumiwa vibaya kudhulumu wale watu mnaongoza. Huyu Karanja Kibicho PS ameita machifu wetu na kuwahonga na pesa ati wakuje watafute kura ya Azimio.
Isitoshe, mrengo huo umezidi kumjibu Rais Uhuru Kenyatta huku akimtaka amalize muhula wake kwa amani na kuwapa viongozi wengine nafasi kunadi sera zao kwa wapiga kura zaidi ya milioni 20.
Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako.
Nataka nichukue nafasi hii nimshauri ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta. Yale mambo yanapangwa na watu kwa ofisi yako, Kibicho, Matiang'i, ma DCC na watu wa serikali yako. Wewe ukiwa ICC uliambia koti la ICC ati vita ya kisiasa yenye ilitokea 2007, ukasema mzigo and the buck stopped with the commander in chief.
Zimesalia siku 4 pekee kabla ya makataa ya IEBC kutimia kuhusiana na kampeni. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.